All the time God is good and that is his nature. Mungu wetu ni mwema. How are you, mtumishi wa Mungu? Nataka kuzungumza na watumishi wa Mungu. Nimekuwa nikikaa nikitafakari vile ambavyo mtumishi wa Mungu Elijah, unajua alifika mahali akachoka. Alifika mahali akachoka. Imagine wewe kama mtumishi wa Mungu umekaa vizuri katika utumishi wa Mwenyezi Mungu. Ya, umekaa vizuri, umehubiri neno la Mungu, umeweka maisha yako sawa sawa. Na wale ambao pia unawaongoza, wale ambao pia unawaombea, ndio hao wamegeuka Mungu, wamegeukia miungu mingine. Hiyo ndio ilikuwa picha ya Elijah. Unajua Elijah amesonga mbele, ni mtumishi wa Mungu ambaye amesimama katika ukweli wa Mwenyezi Mungu. Wana wa Israeli ndio hawa wamegeukia miungu ya Baali, wamekosa kumwabudu Mwenyezi Mungu, mpaka ikafika mahali akawauliza, nyinyi mtatapatapa mara ngapi? Mtatapatapa hadi lini? Mara mko kwa Mungu, mara mko kwa miungu ya Baali. Kama ni Mungu mumwabudu Mwenyezi Mungu, na kama Baali ndiye Mungu wenu basi mumwabudu. Lakini mambo ya kukua hapa katikati ni kama hatukuelewi vizuri, huko vuguvugu hatukuelewi, ile haifai. Na unajua, na ikafika mahali akawaambia, sasa nataka mwanze kuita hiyo miungu yenu ya Baali, nataka muitane sasa, tuone yule ambaye atajibu kwa moto ndio Mungu ambaye ni wa kweli. Na unajua vile ambavyo walifanya, wakaleta two bulls, wakachinja, wakaweka. Wakati wa Elijah ulipofika, akawaambia ongezeni hata na maji, ongezeni na maji. And I'm sure labda walikuwa wanajiuliza, hey, huyu ambaye ameongezea hata na maji, moto uliwaka lini kwa kuni ambazo ziko na maji? Sikiliza nikwambie, kuna Mungu ambaye anashusha moto hata kwa kuni ambazo zimejaa maji. Na si kushusha moto tu, moto ambao unakula unakula mpaka hayo maji, na anapokea sifa na utukufu. Na Elijah pale akashuhudia vile ambavyo Mungu alikuwa ametenda kwa njia ambayo ilikuwa ni kubwa sana. Lakini kitu ambacho kilifanyika wakati ambapo anaitwa nani huyu Jezebeli alipofikiwa na habari ya kwamba Elijah hivi ndivyo ambavyo amefanya, amekamata miungu yote, unajua, ya Baali, all prophets wa Baali wote amewaua. Ya Jezebel akaamua sasa mimi nitaenda after Elijah, na akapeana ujumbe. Imagine kama mtumishi wa Mungu umepewa ujumbe, unaambiwa kwamba tunakukujia, vile ambavyo umefanyia miungu yetu tutakufanyia hivyo, tutakuangamiza. Na Elijah akafika mahali ambapo aliingiwa na uoga, akaingiwa na uoga, akaogopa sana. Na haya ndio mahubiri ambayo nimekuwa nayo. Na akafika mahali akaambia Mwenyezi Mungu, nataka nife. Mtumishi wa Bwana, leo nataka niweze kukunenea wewe ambaye ni pastor, wewe ambaye ni bishop, wewe ambaye ni archbishop, unajua wewe ambaye hata ni mke wa mchungaji, unaweza kufika mahali ukasema kwamba nahisi kufa tu, nataka nife because this is too much. This is too much. Na wacha nikwambie, watumishi wa Mungu wanapitia mambo makubwa, mambo mazito. Wake wa wachungaji, kuna wengine ambao unasimama kwenye pengo unaombea wasichana ambao wanaenda kuolewa. Unajua, na wanapoenda kuolewa wengine wanabeba ujauzito, wanakuja na kuambia kwamba oh, ujauzito wangu uko hivi. Na wewe kama mtumishi, kama mke wa mtumishi wa mchungaji, unajua kwamba umekaa katika ndoa bila mtoto. Hilo limekuwa ni hitaji lako, lakini hilo wengine hawaoni. Watu wanaona ukiwa na nguvu sana, lakini only God knows your pain, mama. Ni Mungu pekee yake anajua uchungu ambao umekuwa nao ukiomba watoto, ili hali huko kwingine unaletewa watoto udedicate, unaletewa watoto uombee, na unaangalia unauliza Mwenyezi Mungu, lini nami utanikumbuka? Mimi nimekuwa mke wa mtumishi, tumehubiri neno lako, tumekaa katika ukweli, Baba utanikumbuka lini? Such is life. Na wakati mwingine inakuwa hali ngumu, na unahisi ya kwamba umechoka, unahisi ya kwamba mimi nataka nife. Nataka nikunenee neno la baraka wewe kama mtumishi wa Mungu, ya kwamba haufi, uko hapa uhubiri neno la Mwenyezi Mungu, watoto wa Mungu wabarikiwe. Na Mungu ambaye alikuita ni mwaminifu, hata kuacha, hata kuacha. Mtumishi wa Mwenyezi Mungu, nataka ni kuencourage ya kwamba Mungu yule ambaye alikuita ni mwaminifu na hata kuacha. Wewe mke wa pastor, mke wa mchungaji, sijui ni changamoto zipi ambazo umekuwa ukipitia, labda ni changamoto za ndoa, labda hata ni changamoto za watoto, za kupata ujauzito, imekuwa ni hali ngumu, lakini umekuwa ukilia ndani ndani. I pray today ya kwamba Mungu atakupanguza machozi na atakufunika tu na wema wake. Glory ya Bwana itakuwa juu yako na Mungu ataweza kukupatia ushuhuda. Haufi. Pokea nguvu mpya kama mtumishi wa Bwana. Naendelea kuhubiri Injili, maana aliyekuita ni mwaminifu. Amen.